We Mpemba.
Nishakwambia kama mie sio. Eh? Oya, usitake kunifanya mimi nikakutia makofi saa hizi wewe. Leo kipenzi changu kuna muoni huku. Na si kawaida yo. Kunita huku asubuhi asubuhi. Eh? Au kuna tatizo? Na kama itakuwa kwamba kuna tatizo naambia.
Hakuna tatizo.
Ehe, bali kuna nini? Mbona hujachangamka? Hebu changamka kwanza. Changamka, mimi nakupenda vile ukija hapa kuchangamka changamka mie, ukicheka cheka na unayo video za mchongo hivyo. Ehe, asema sasa.
Sasa ule mwezi uliopita.
Eh? Mie nataka ujiachie. Mwezi uliopita najua kama nilikununulia kijora, ushanifahamu. Hebu jiachie. Kama kuna tatizo kwamba lishatokea tena harusi nyingine, naambia mimi nenda kununulia kijora. Au kama kuna safari twende, wewe naambia tu tutakwenda. Kama kuna mtu kankukera sema, maana mie napiga kushinda ule Jet Li. We Mpemba piga we. Sasa sema kuna nini?
Sasa ile miezi miwili iliyopita.
Ehe.
Ile mechi tuliyocheza madirio mkubwa ya pointi tayari.
Sasa mimi na wewe tunacheza mechi ipi? Au wewe kunao hata usiku tutacheza mechi? Mimi Mpemba na mpira wapi na wapi? Au netiboli? Netiboli au mpira wa miguu? Wewe sijui kama hujaota usiku. Kushachezeshwa mpira na wanga wewe. Kushacheza na wanga wewe. Ah, au wanitania tania mpira upi huo kwanza? Eh?
Yaani na ujauzito wako.
Wasema vipi?
Na ujauzito wako.
Wasema vipi? Sijakusikia kwanza, mrejea.
Na ujauzito wako Mpemba.
Kunikosa. Yaani kama kushapanga mipango ya wataka uniharibie hapa Makunduchi mimi nionekane mbaya, basi kunikosa. Iweje? Siku moja tu, hiyo siku moja tu. Siku moja leo naambia hapa una ujauzito. Ah ah, nitafute aliyekutia ujauzito si mie. Siku moja. Ah ah, kwa siku moja hata kunikosa.
Kiwango changu tajia ainsi ya ujauzito. Mpemba.
Ah ah, si mie, nitaje mwingine, si mie. Haya, subiri kwanza. Mie Mpemba mie, kwa kipi nilicho nacho? Eh? Kwa nguvu gani nilio nayo? Mie nguvu ya kukatia migogo sina. Nje uwe na nguvu za kiume. Kwanza mie nilipimwa sina nguvu za kiume hasa katika maisha yangu. Haya, ujauzito kunopatia wapi? Kwa kipi hasa? Kwa nguvu ipi? Kwa malaji gani ninayokula mpaka mimi nikapata nguvu nikajenga kutia ujauzito? Eh? Kwa malaji gani? Malaji yenyewe ya mihogo na ndizi mbivu. Eh? Maana kama ingekuwa ndizi mbichi ningesema kama angalau sina bakteria. Haya, sema kwanza. Ah ah, mie hicho cha kutilia ujauzito hasa mie sina. Kwa hiyo utanisamehe. Ah ah.
Ah, we Mpemba.
We, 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 nitakutia kibao zunguruke miaka 200, miaka 200 yote wazunguruka tu. Sikiliza, nakwambia hivi, nitafute aliyekupa ujauzito. Mie siye, mie siye, mie siye. Kwa hichi kibirimbi changu hakina uwezo kutia hiyo. Mie siye. Nishakwambia. Ah, ah, we. We. We, we. Nione kwanza. Macho kako kwa bado ni mlango, maana koko utahangia vipi kwenye milango? Wafuatana.
Ndivyo Mpemba kakaka mjua manena. Sasa kacha mtambue mwenyewe nani.
Sasa weye kama ataka nitambue mwenyewe nani? Si umtaje mwenyewe, lakini mie siye. Usije ukanitaja huko. Mie kwenye huu msakato mie sihusiki hasa. Kwanza wewe twa nani? Mie jina lo shanisahau. Sikujui tena. Si, yani tena jina mie silijui. Mie siye, nitafute aliyekupa mimba. Ushanifahamu? Mie siye, siye. Ushanifahamu? Kwa hiyo kakako kwa kikuuliza mwambie mie siye. Ushanifahamu? Eh, niangalia kwanza, niangalia, we niangalia. Mie siye, mie siye. Ushanifahamu eh? Menda vyangu. Mie siye lakini mlekupa.
We Mpemba.
Nishakwambia kama mie siye, eh? Oya, usitake kunifanya mimi nikakutia makofi saa hizi wewe. Ikaonekana kama hapa ikawa yangu kweli. Ah, yaani mimi kisa mimi kunona na chakulia mimba hichi kibiriti nilicho nacho. Maana kuna birimbi na kibiriti. Kwanza nimeshapimwa sasa sina uzazi na mimi. Sina uzazi hata mmoja. Ah, wewe nguvu gani hiyo ya kupata siri mtu katia? Eh?
Kana ngetoje mimi naona Mpemba jamani. Ela namwachia Mungu mie sidungu mpaka ujauzito wa kwanza.